Asiwepo mtu yeyote atakayeingia katika malango ya Akani, wala atakayekwenda kuchukua chochote katika vitu vyake vilivyotelekezwa pale. Biblia inasema likawa chungu kubwa hata hivi leo katika Israeli. Lakini nyumba ya mtu mmoja anaitwa Dagon, ambaye pia alikuwa ni mungu wa uchawi wa Filisti, ambaye yule Mfilisti mchawi alikuwa anamtegemeaga yule Goliati, alikuwa anamtegemea Dagon. Huyu naye akaanguka mbele ya sanduku la Bwana akavunjika vunjika. Wakamtoa Dagon amevunjika vunjika mbele za Bwana, na nyumba ile ya Dagon ambayo ilikuwa ni nyumba ya ibada, Biblia inasema ikafanywa choo hata hivi leo. Hakuna aingiaye ndani ya nyumba hiyo ya Dagoni kuabudu tena. Unapoingia kwenye nyumba zilizolaniwa ambazo watu wanafunga maibizo, wanafunga makombe hayo wanaweka kama ulinzi wao, na ilhali Mungu yupo. Maana yake unapoingia mle tayari unatoka na laana. Hatuwezi kushindwa kuingia kwenye nyumba za watu, lakini unapotoka mahali unapogundua nimeingia kwenye nyumba ya watu ambao washirikina, watu ambao wanajilinda kwa nguvu za miungu, sio nguvu ya Mungu, wanajilinda kwa nguvu za miungu. Unaingia kwenye magari ambayo yanalindwa, wenye nayo wameyakabidhi kwa shetani. Ndio maana yakiamua tu yanaua watu. Yaani unasafiri kwa gari ambalo linalindwa na manguvu, unakuta wamening'iniza, wengine hawafichi hata. Unakuta limeandikwa kabisa, wameliwekea mahali kabisa, unaona lile kombe lile limeandikwa, na wanalifukizia na maudi, unaona kabisa limewekwa pale, linalishwa kabisa. Na wewe sasa unaingia pale, unaingia pale na unajua hivyo. Ukitoka, hebu jitakase kwa damu ya Yesu, jisafishe kwa damu ya Yesu, uvunje laana zote, kwa sababu maana yake nini? Wote wanaoingia mle ndani wamekuwa chini ya ulinzi wa lile dude. Kama ni joka, wote mnalindwa pale. Kama ni jini, wote mnalindwa pale. Kama ni mzimu, wote mnalindwa na nguvu hiyo. Lakini Mungu anasema wote waliomkimbilia yeye amewapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, na hao ndio wale waliaminio jina la Yesu. Haleluya!